يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqa ala la wasiyata liwarith. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mpa kila mwenye haki haki yake katika urathi. Ala, kwa hivyo jueni mwenye kurithi hastahiki kupewa wasia. Maana kabla ya mali kugawanywa kwanza kuna tunatoa madeni na wasia, ndio baada ya hapo tunaingia katika urathi. Hatugusi urathi kabla ya kumaliza haya mambo. Likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi athuluth. Ikiwa kuna watoto, wazazi wawili wanarithi kadhaa, kama hakuna watoto na kadhalika na kadhalika, kama inavyojulikana katika sheria ya urathi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa yeye mwenyewe. Sasa huu wasia unakuwa unapewa wale ambao hawako tena katika urathi. Wala wasia sio akrabina peke yake, hata watu wa nje wanaweza kupewa wasia. Ma hukmu alwasia? Ni kwamba yule mwenye mali akitaka kutoa wasia, wasia anatoa mpaka kiwango cha thuluth. Maana ya thuluth ni kwamba thuluth ndiyo mwisho. Hukmu ya kubadilisha wasia, ikhwani, bi ijma' alulama, kwa ijma' ya wanazuoni wote ni kwamba kubadilisha wasia ni muharram. Kwamba jamani, mimi nikifa mali yangu kiwango fulani mpeni mtu fulani, kiwango fulani pelekeni msikiti fulani. Jamaa wakaja katika masala ya kugawa ule urathi, wasijue kwamba kuna wasia umetolewa. Sasa jamaa wakaja wakarithi mali yote, hawakutoa wasia. Hal fihi ithm? Hakuna ithm. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman baddalahu ba'da ma sami'a, baada ya kusikia ule wasia na kuujua. Sasa hakuna tena ruhusa mtu kubadilisha au kubadilisha kwa kumnyima yule mwenye wasia. Ukiongeza katika wasia huo umemdhuru nani? Mwenye kurithi. Ukipunguza katika wasia umemdhuru yule mwenye wasia. Kwa hivyo popote unapofanya wewe utakuwa unasababisha madhara. Madhambi ya kubadilisha wasia, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba madhambi haya atayabeba mwenye kubadilisha. Iko hali ambayo inafaa na inajuzu Muislamu kubadilisha wasia, na hali yenyewe ni hali moja ambayo ndani yake ina vigawanyo viwili. Khashyata al-idrar ni pale kunapo au tunapoona kwamba ule wasia uliowekwa unasababisha madhara, idrar unasababisha madhara. Hii hali ndiyo hali inayomruhusu aliyopewa wasia kubadilisha wasia wa almusi aliyotoa wasia. Sasa ile wakati tumeweka ile mali kuhesabu, tunataka kutoa ule wasia wa yule maiti. Tukitaka kutoa ule wasia tukaja tukaona kwamba kumbe ile nyumba aliyotoa wasia imepita athuluth. Sasa haya ni makosa, ni madhara ambayo amesababisha mwenye wasia, lakini swali, amekusudia ama kukusudia? Hakukusudia. Sehemu ya pili ya idrar ni idrar ya mtu ambaye sasa amekusudia, akasema hivi, mimi nikifa katika mali yangu, mali yangu arithi fulani na fulani na fulani, halafu na ile mali nyingine mpe yote muipeleke msikitini. Na huyo mtoto wako fulani, mtoto wangu msimpe. Faman khafa min musin janafan au ithman. Yakitokea hizi hali mbili za idrar, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Fa aslaha bainahum, akaleta sulh baina yao wawili, fala ithma alayhi. Huu wasia ni lazima ubadilishwe. Maiti ameandika katika wasia, mmoja katika warithi amepewa wasia, hii nyumba ambayo umepewa na baba mzazi ni lazima irudi katika urathi, irithiwe kama mali yake nyingine. Vipi itakuwaje? Kwa sababu moja, mbili, tatu, wewe unarithi, baba amekupa wewe wasia kimakosa. Ukitokea kosa lolote katika wasia lile, ule wasia ni lazima ubadilishwe. Na Allah anatuambia fala ithma alayhi, hatuna madhambi kubadilisha wasia. Na lau tutatekeleza ule wasia ambao ndani yake una madhambi, sisi itakuwa tumefanya makosa.
صل وسلم وبارك.